Usidanganywe na dunia ndugu yangu, leo nakuhusia. Wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganywe na mabaya ibilisi alokuvamia. Swali kabla jaswaliwa ndugu yangu, leo nakuhusia.
Ya Rabbi, ya Rabbi,
Pumzi unazovuta rehma zake jalia. Masaa yanapokuita kifo cha kusogelea.
ya Rabbi, ya Rabbi,
Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia.
ya Allah,
Wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea.
Allah,
Watoto na nyumba zako wala havitokufaa. Magari mashamba yako hayatokusaidia.
ya Rabbi, ya Rabbi,
Utarudi kwa Muumba wako kama ulivyozaliwa.
ya Allah,
Kama ulifanya kheri, peponi utaingia.
ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi ulul wafa. Amma ba'd. Ismi, jina langu Mahir ibn Samiu Musa, mtoto wa Samiu Musa. Ataallam fi madrasatul Safina, nasoma katika madrasatul Safina allati tujadu, ambaye inapatikana fi Kivule Bomba Mbili Dar es Salaam, Kivule Bomba Mbili Dar es Salaam, allati tahta liasat, ambaye ipo chini ya uongozi almudiru Sheikh Samiu ibn Musa, Sheikh Samiu Musa. Akaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu, liakra ilaikum, ili niwasomeeni madatul hadith, mada ya hadith. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, igtanim khamsan kabla khamsin, chukua mambo matano kabla ya matano. Shababika kabla haramika, ujana wako kabla ya kuzeeka kwako. Wasihatika kabla sukumika, na uzima wako kabla ya kuumwa kwako. Wafaraghika kabla shughlika, na muda wako kabla ya kujishughulisha kwako. Waghinaka kabla fakrika, na utajiri wako kabla ya kuwa maskini. Wa hayatika kabla mautika, na uhai wako kabla ya kufa kwako. Hili ndo jambo kubwa lililotukusanya hapa ndugu zanguni Waislamu, tujiandae na umauti. Hadha, yafahamuni vyema haya. Wassalamu ala man ittaba alhuda.
Wa salam.
Salaam.
Allah.
Barakallah.
Masha.
Barakallah fik.
Haya.
Sasa jasiri,
Zipo kwa nini bana?
Jazakallah khair.
Sio kana konka makuti. Mababa wapo na majomba.
Wewe kaa ndugu zangu,
Mbona unafanya?
Yeah.
Naam.
tulichosema nyinyi wenyewe mmesikia kwamba
Sasa mashaallah. Vipi? Vantu swara ka mpesa kaitu vantu shabiki.
tayeb, leteni pesa jamani.
Vantu swara ka mpesa kaitu.
Araka ifanta kuyano.
Sangasa no era kwa kai.
Sasa sana rakia ka ina mtu. Jazakallah khair.
Sasa.
Allah
Jana amesoma hadithi nzuri sana ambayo yapatia faida mambo matano kabla ya matano. Kwanza, ujana wako kabla ya uzee wako. Sio ujana wako unapiga wazee. Ujana wako upatie faida kabla ya uzee wako.
Naam.
Yaani ujana wako uliokuwa nao upatie faida kabla ya uzee haujafika. Usio kijana ikawa balaa kwa watu. Vijana wazee ukiona paka na kupisha barabara, barabara yote ya kwako, wazee hawana amani, wazee wanapata tabu kwa ajili yako. Wewe ujana wako mbaya huo, upatie faida ujana wako. Nenda pale wewe. Mai, nenda pale bwana mama. Hapo mtunze hela nyingi. Huyo ametoka Dar es Salaam eh? Hajatoka, ametoka Dar es Salaam. Anatakiwa ale pipi kutoka hapa mpaka Dar es Salaam aone swaya pazuri. Watu wanakipenda kitabu cha Mungu. Ametoka Dar es Salaam. Tena bomba mbili huko, bomba mbili ndani huko. Amekuja hapo sababu ya dua ya mkulu wetu. Naam, kwetu amejaza mfuko tayari. Mfuko umejaa huo kanzu. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu,